Naitwa Mchungaji Jackson Chedego wa kanisa la Church of God in Tanzania. Ukweli ni kwamba ndugu zetu hawa tumetokea kukutana nao siku 3, 4, 5 zilizopita katika mkutano ambao uliandaliwa mahali fulani. Sasa tumeisikiza injili yao na imetubariki sana. Tumehakikisha kwamba wanachokihubiri ni cha kweli. Lakini isitoshe tumepata neema na bahati katika siku hii ya leo ambayo ni Jumapili, tukawakaribisha wakaja kufanya semina kanisani kwetu. Wamefundisha, kwa kweli tumetokea kuipenda injili yao. Tumeipima katika viwango ya kwamba vinaongelea habari ya utakatifu. Utakatifu ambao ndio njia pekee na ndio mwito wa Biblia nzima kwamba msipokuwa na utakatifu hapana mtu atakayemwona Mungu. Kwa hiyo tukaona kwa kweli kwa maneno yao sisi tumetokea kuwakubali watu hawa na kuwapenda kwa sababu wanaihubiri kweli ya Mungu iliyo sahihi kabisa. Kwa jinsi hiyo tunajisikia vizuri, ni kama tumepata ndugu zetu ambao hata kama wako mbali tunaweza tukapigiana simu, tunaweza tukaongea, tunaweza tukashirikiana nao katika safari hii ya kwenda mbinguni, kwa sababu Biblia inasema kwamba ni vyema kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Kwa hiyo tumepata ndugu ambao katika safari ya kwenda mbinguni tunaweza kutiana moyo, tukatembea pamoja katika safari ya kwenda mbinguni tukiwa tumepatana katika swala la imani. Mungu awabariki sana kwa hayo machache.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mama Mchungaji Rebecca Jackson Chedego. Kwa kweli mimi nayo furaha kubwa sana kukutana na watumishi wa Mungu. Kwa mafundisho yao ambayo wametufundisha, nimeona kwa kweli ni kiu ya moyo wangu. Nilikuwa natamani siku nyingi kukutana na watu wa jinsi hii. Nimekuwa natamani, natafuta hivi ni napenda kumpendeza Mungu, napenda kufanya mambo ya Mungu, lakini naona viwango vinazidi kushuka, kanisa linazidi kushuka viwango. Lakini kwa kweli kwa watumishi wa Mungu waliofika mahali hapa, nimejisikia kufurahia sana mafundisho yao yanayogusa hakika moyo wangu na watu ambao tunamaanisha kusafiri. Tumesafiri miaka mingi kwa kweli katika safari hii. Tumeona wokovu jinsi unavyozidi kuwa unaharibika, jinsi kanisa la Mungu linavyozidi kurudi nyuma, linavyozidi kushuka viwango. Watu wamekuwa hata kutofautisha mtu wa mataifa na mtu aliyeokoka imekuwa sasa hivi ni vigumu sana kutofautisha. Lakini kwa mafundisho ya watumishi wa Mungu hawa, nimeona kwa kweli kabisa kuyafurahia mafundisho yao, na natamani kwa kweli kuendelea kujifunza zaidi na zaidi ili tuendelee kumngoja Yesu tukiwa sahihi. Maana kuna vitu vingine ambavyo unakuta hatujui, tunavitenda au tunaviendea hatuvijui, hatuna mafundisho mengi. Lakini kwa mafundisho ya watumishi wa Mungu haya, ufunuo ambao Mungu amewafunulia, nimeona kujisikia kutamani kujifunza zaidi. Mungu awabariki sana.
Sisi hapa tulianza kanisa kwa hapa Dumila mwaka 95. Ni muda mrefu kidogo, ni 95. Tumeendelea katika miaka hiyo yote, tukajenga jengo dogo ambalo tunalo mpaka leo. Kwa hiyo tumeendelea katika imani ya kumjua Mungu kama Mwokozi ambaye anadai utakatifu, anadai maisha safi, anadai maisha ya maadili ya kweli. Lakini kitu ambacho tumekuwa na deni moyoni, tumekuwa na hali fulani ya kujiuliza kwamba sasa huu utakatifu, kwa sababu unajua mara nyingine mtu hawezi kufika mbali isipokuwa ana mtu anayemuongoza. Sasa tumekuta tunapata kupigwa mark time kwa muda mrefu, kwa sababu wale walio mbele yetu mara nyingine tukiwaangalia ili tuige, tumekuta kwamba vile vitu wanavyoamini au maisha wanavyoishi na sisi tukakuta tunaakisi vile vile, tunafuata kama vile vile wanavyoishi kwa namna hiyo. Lakini moyoni tulikuwa na deni kwamba lakini mbona utakatifu unaotakiwa kwenye Biblia ni kama vile hatujaufikia vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tunakwenda na maisha ya maswali mengi yasiyo na majibu. Kwa kweli mahubiri ya ndugu zetu hawa walivyokuja kuhubiri habari za kujitenga na mambo yote kama mambo ya dunia haya, mambo ya tuseme mambo ya kusuka nywele, kutilia mambo haya mawigi, mambo mapambo haya ambayo watu wa leo kama dunia leo wamekuwa wamekiweka mstari wa mbele, mambo ya kupenda mipira. Mtu wa Mungu anakuwa ameokoka lakini anapenda bado mechi za mipira na nini, michanganyo mingi. Kwa kweli jinsi walivyokuwa wanahubiri na kufundisha kwamba wako kinyume na hayo na hayo, neno la Mungu linazuia, linakataza, sisi tumetokea kupenda sana hiyo injili. Tukaona hii ndio injili ya kweli ambayo inaelezea utakatifu. Sisi tumeanza injili miaka mingi sana. Tumemtumikia Mungu zaidi ya miaka 40 hivi, kama sio kama 45, kwa sababu kumbuka tulianza Tulianza kumhubiri Kristo, tulianza kufundisha neno la Mungu, tukaitwa wachungaji, au wakati ule tulikuwa tunaitwa kwenye kanisa tulilookokea tulikuwa tunaitwa mwalimu, sio mchungaji, tunaitwa mwalimu. Tulianza kazi ya Mungu binafsi mimi nilianza kazi ya Mungu nikiwa bado sijaoa, mwaka 71 nikiwa Kilosa mjini pale, kama mnajua Kilosa mjini wilaya.
70.
Kwa hiyo tumeendelea hivyo mpaka nikaenda Bible School, nikasoma Kigoma huko na nikarudi, ndipo nikaendelea mpaka mwaka 81 niliachana na kanisa hilo nilokuwa nalo ambalo lilikuwa la Pentecost Swedish, kipindi kile inaitwa Pentecost Swedish Free Mission.
Swedish Pentecost
Ndipo nikajiunga na TAG. TAG tumeendelea nayo, tukapelekwa sehemu za Gairo, nikafanya kazi pale, alafu nikatoka pale mwaka 81 ndo nienda kuanzisha kazi ya Mungu Mikumi. Mimi ndo mwanzilishi wa kanisa ya Mungu pale Mikumi, wa kuanzisha kazi ya Mungu ya TAG. Nilifungua, hakuna kanisa lolote kipindi kile la kanisa la kiroho. Nikafungua kazi ya Mungu TAG mwaka 81, tukaendelea pale.
81.
Lakini mwaka 85 tulipata uhamisho tena, wakatupeleka Ifakara.
85.
Ifakara tumefanya kazi ya Mungu miaka kama 8 hivi 9.
Mwaka 95 tena.
Na 95 kabidi tuhame tena pale. Hatukuhama kwa kutaka, lakini kulitokea mavurugu fulani, mambo ya hila hila hivi, kulitokea mambo ya hila hila yalitokea. Sitaki kuyasema sana kwa sababu nitakuwa nakumbusha kama vidonda vya moyoni mwangu, lakini tulifanyiwa hila kusema za kweli, ndio tukabidi tuondoke pale. Kwa hiyo tukabidi tuje sasa mwaka huo 95 tukaja kuanza kazi ya Mungu tena hapa Dumila.
5 hiyo.
Kwa vile tulikuwa na mwito, kwa kweli kama tusingekuwa na mwito tungeshakata tamaa kwa yale tuliyopitia, tungeshaacha kabisa hata kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu tuna mwito, tukaona basi hatuwezi kuacha kazi ya Mungu, tukaanza tena upya. Tulianza kuabudia shuleni. Kuna shule moja ya msingi kipindi kile, wakati tukawa tunaabudia shuleni na watu wawili tu watatu, basi tunaenda hivyo hadi leo tuko na kanisa letu tumejenga dogo kama lililopo hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini bado tulikuwa hatujapata ile kiu yetu, ilikuwa inaendelea kuona kama hatujafika bado, yani ni kama bado hatujafika kufikia hasa viwango vya kuridhika. Tulikuwa tunaona basi tuendelee hivyo. Kwa kweli baada ya kuja hawa ndugu zetu tumejisikia kufarijika sana. Wanachokihubiri nimeona kabisa kama mtu atakizingatia, akakifuata, akakifanya, mimi nimeona kabisa kwamba anaweza kuwa kwenye njia sahihi ya kuwa na matumaini ya kumngoja Yesu na unyakuo akaenda mbinguni. Kwa sababu tangu niokoke nimekuwa na tabia ya kutafuta ukweli. Nilikuwa natafuta ukweli ingawa nilikuwa sijaupata hasa, lakini nilikuwa natafuta ukweli. Kwa hiyo kwa kadiri ya kusoma mimi mwenyewe vitabu ya hapa na pale, nikajua kwamba Mungu ni mtakatifu ambaye anachukia dhambi, anachukia uongo, hila na mambo yote machafu. Lakini kusema za kweli, hata sasa nilikuwa sijafikia mahali pakuwa na viwango vile vya kujua utakatifu katika viwango vya juu zaidi ambavyo ndugu zetu hawa wamekuja wakatufundisha. Kwa sababu kwa mfano mambo kama ya kutazama mpira, tulikuwa tunaona ni kitu tu cha kawaida, kwa sababu ni kama we sio mchezaji na wala hutazami kama kwamba labda ni imekuwa dini kwako, ni kama kitu cha kujifurahisha tu. Tuliona kwamba haina ubaya wote. Mambo kama kusuka nywele, kuweka wigi, tuliona ni kama kitu hakina ubaya. Lakini baada ya ndugu zetu kuja kufundisha, kwa kweli hata pamoja tulikuwa tumefundisha utakatifu huko nyuma na nini, lakini tukaona kumbe hata sisi tulikuwa kuna viwango fulani bado hatujavifikia. Kwa hiyo kwa mafundisho yao kwa kweli tumeona kuna haja kubadilisha mtazamo ili tuweze kumsogelea Mungu na kuweza kutafuta utakatifu kikamilifu.
Amen. Basi napenda nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukichangia mikutano ya Injili, na hakika unaona jinsi ambavyo watu wanaipokea. Kama nilivyosema, sio watu tu, lakini hata wachungaji. Unajua mchungaji akipokea Injili basi ana nafasi kubwa sana ya kuwashawishi washirika wake. Kwa Mungu akubariki sana ambao umekuwa ukijitolea sana kwa ajili ya mikutano hii, na hakika matunda yake unayaona, na Mungu akubariki. Hatujamaliza bado. Nina swali kwa mama kuhusiana na mapambo. Ulipopokea habari ya mapambo, je, kabla ya hapo ulikuwa na mapambo ama ulikuwa tayari ulikuwa umeshaachana na mambo ya mapambo?
Kwa kweli yani mimi nadhani Mungu tu alishanichagua toka zamani. Yaani mambo ya mapambo sikupenda kwa kweli. Kwa nilikuwa najisikia ni sipati amani kuwa na mapambo.
Kuna kipindi fulani nilikuwa nasuka nywele, lakini baadaye nikaona tu hata ile hali ya kusuka nywele sitaki tena. Nilitoboa masikio nikiwa bado mdogo sana. Ninadhani nakumbuka niliwahi kuvaa hereni mara moja tu. Baada ya hapo sikurudia tena. Mambo ya mabangili na nini, yani vitu kama hivyo, pete kama sisi wakati tunafunga harusi hatukuwa na pete za harusi. Tulikuwa tunafunga tu hivi hivi. Kwa hiyo habari za kuvaa pete toka nizaliwe sijavaaga pete mimi, sielewi vitu kama hivyo bangili. Kwa hiyo vitu ambavyo hata mimi moyoni mwangu kwa kweli sikuwa kujisikia kuvipenda wala kuvifurahia. Kwenda kukutana na hii injili kwa kweli naona ndio imeniweka mahali pazuri zaidi. Na nitajitahidi kuwasaidia wale wengine, maana wengine nilikuwa sivioni kama pengine kwa mfano kusuka nywele, sikujua kama kuna ubaya sana. Nilikuwa naona pengine mimi tu sipendi, lakini sio vitu vibaya sana. Lakini kwa injili hii ya sasa hivi ambayo nimeshaisikia sasa hivi, kwa kweli, kwa mafundisho haya, ninaweza nikawasaidia hata wengine kuambia ubaya wa mambo kama haya. Kwamba jamani vitu hivi ni vibaya. Tunaweza kuviona kwa nje ni kama ni vizuri, lakini mbele za Mungu, Mungu anaona hii ni miungu. Unakuta mtu mwingine anaenda pengine kusuka nywele, anapoteza hata masaa 4 5 kwa kusuka nywele. Acha gharama ya pesa, ule muda, lakini ukimwambia njoo kanisani, akikaa saa moja mtu anaona kama anapotezewa muda. Kwa hiyo moja kwa moja inajulikana hiki huu ni mpango wa ibilisi. Kwa nini watu kwenye mambo ya mapambo hawaoni wanapotezewa muda, lakini kwenye mambo ya ibada kumtumikia Mungu wanaona wanapotezewa muda? Hii ni mbinu ya ibilisi kuwapoteza watu. Kwa hiyo nimeshagundua, nitajitahidi na mimi kuwasaidia wengine, kuwaelekeza kwamba jamani, njia iliyo njema ni hii ya kujiweka vizuri mbele za Mungu. Kwani hivi vitu vitatupeleka, vitu hivi vya mwili huu si ni vya hapa hapa duniani tu? Kama ni mapambo ni ya duniani tu hapa, kama yanatukosesha na Mungu tuyatupe. Miungu hiyo ni miungu migeni, tuitupe, tuachane nayo ili tumpendeze Mungu wetu.
Amen. Na kuhusu swala la Christmas mmelipokeaje? Kuhusu kusherehekea Christmas kwa ufupi, naweza mkatuambia, maana ni mojawapo ya vitu ambavyo mmevipokea kama vipya, lakini ni vitu ambavyo vinawatesa watu kuzimu. Kwa hiyo tungetamani kusikia kidogo, na karibu baba.
Labda mambo mengine itakuwa ni mapema mno kueleza kila kitu, lakini tutahitaji kujifunza zaidi ili kusudi kufafanuliwa. Lakini kwa kadiri ninavyojua mimi ni kwamba Krismasi huwa tunasherehekea tarehe 25 Disemba. Lakini akili yangu inaelewa wazi kabisa kwamba hiyo tarehe sio tarehe ya kweli kwamba ndio Yesu alizaliwa, kwa sababu hakuna mtaalamu ambaye aliwahi kuhakikisha kwamba alijua kwamba tarehe hiyo ndio Yesu alizaliwa. Kwa hiyo ni vitu kama vilitengenezwa tu, hiyo tunajua kabisa ndio hivyo. Sasa kakadiri ndugu zetu walivyotueleza hapa, kumbe inaonekana tunasherehekea kitu ambacho kwa kweli ni kama tu mawazo ya watu, ni mawazo tu ya watu, lakini sio kwamba tunadharau kuzaliwa kwa Yesu. Najua Yesu alizaliwa kweli na tarehe hii na siku ilikuwepo siku fulani Yesu alizaliwa, lakini kwa sababu hatujui sasa tarehe gani na siku gani, basi tumetokea kujenga utamaduni wa kusherehekea hiyo tarehe, lakini ukweli tunajua kabisa kwamba hiyo sio tarehe maalumu ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Sasa kwa kadiri ya mafundisho ya ndugu zetu, nimeelewa pia kwamba hiyo tarehe hiyo siku kama unaisherehekea basi tu labda wewe mwenyewe kwa kutaka kujifurahisha, lakini kimungu haipo. Kimungu haipo.
Amen. Basi najua kuna wachungaji, kuna viongozi ambao wanafuatilia, na ungependa kuwashauri nini wachungaji wenye makanisa yao? Kuna mtu mwingine anasema sasa hii injili nikipokea pengine washirika wataondoka, wengine, una nini hasa cha kusema kuhusiana na hilo?
Mimi kwa kweli binafsi, yani kwa hawa ndugu zetu, kwa mahubiri waliofundisha, kwa injili waliofundisha, mimi sijaona mahali ambapo wamekosea. Yani wako vizuri. Kwa sababu jambo la kwanza wanamuinua Yesu katika ile sifa ya utakatifu kwamba maisha kwenda mbinguni lazima mtu awe amejitakasa, sio tu roho lakini hata na mwili wake, kama Biblia inasema mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Basi maana yake hata mwili huu wetu nao lazima tuuthamini na tuheshimu na tuutakase. Kwa hiyo mimi kwa kweli imetokea kukubaliana na kupenda kwamba hawa ndugu zetu wanafundisha mafundisho ya kweli, ya utakatifu, ya kuepukana na mambo haya mapambo mapambo. Na inaonekana mapambo haya walioyaanzisha, na ukichunguza walioyaanzisha na wanayoyaendeleza sana sana ni watu wa mwilini sana. Wa mwilini kwa maana ya kwamba wameweka mwili mbele kuliko mambo ya rohoni. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimeamua kuishi mambo ya rohoni, nimeamua kuishi rohoni kumpendeza Mungu, mimi sioni chochote ambacho kinaweza kunifaa kwenye hayo mambo ya mwilini. Kwa hiyo Kama ushauri kwa wenzangu kwamba kwa kweli injili hii ni halisi, ina ushahidi wote wa kimaandiko, wa kibiblia kwamba iko sahihi. Ni hivyo tu.
Amen. Na mama, una chochote cha kusema? Kuambia nini wanawake duniani na una ushauri gani wa kuongea nao? Kuna wengine ambao pengine injili hii ndo kwanza wanaisikia. Una nini ambacho unaweza ukawaambia?
Kwa kweli wanawake wenzangu, mimi nawashauri tu kwa kweli waache tu hii miungu ya kigeni hii. Waiache kabisa, haina faida yoyote.
Yes.
Itatufanya tumeokoka, tumeacha mambo mengi sana. Lakini unakuta mtu atapotea kwa kitu kidogo sana ambacho aliona alikidharau kama ni kidogo, lakini kumbe mbele za Mungu ni kitu kikubwa, ni chukizo.
Yes.
Kwa hiyo nawashauri wakina mama wajitenge nayo mambo ya mapambo yasiyo na maana yote hayo. Wenyewe mheshimu Mungu, wajue kwamba tujue kwamba miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani Mungu anakaa ndani yetu, sisi tunamwakilisha Kristo. Sasa tunapo Yesu kama ametujilia, ametufundisha njia iliyo ya kweli, tuifuate hiyo. Tuiache miungu mingine ya kigeni.